Hey, mambo vipi? Karibu sana, tunaendelea na kujifunza C++ programming language, na video hii ya leo kuna mengi ya kuweza kujifunza, so ningeomba uangalie video hii mwanzo hadi mwisho. Na kitu ambacho tutakwenda kujifunza leo, kwanza tutaenda kuangalia namna gani ya kutoa output katika C++ kwa kuweza kuprint out message ama maandishi, lakini pia baadaye tutaangalia namna gani ya kuprint nambari na kufanya baadhi ya calculation na kuprint out, na vile vile tutaona jinsi ya kuingiza new line katika hizo message ambazo unakwenda kuprint ama output. Lakini vile vile tutaenda kuangalia uandishi wa comment katika C++ na kuangalia namna gani ya kuchukua data kutoka kwa user, yani user input ndani ya language hii. Na baada ya hapo tutatengeneza simple calculation program ambayo itakwenda kusummarize kile ambacho tumejifunza kuanzia mwanzoni. So moja kwa moja tuanze na kitu cha mwanzo ambacho ni kwenda ku print out message ama maandishi kwa kutumia language hii ya C++. Ni rahisi sana. Tayari nimetengeneza file mimi katika IDE yangu ya dev C++. So moja kwa moja nitaanza kwa kuandika preprocessor directives ambayo ni include, kwa sababu nahitaji kuweza kutumia miongoni mwa sehemu ya library ya iostream. So nita include hapa juu, so nitaandika iostream, then baada ya hapo kitu ambacho kinafuata ni using namespace std semicolon, mwisho wa statement. Na baada ya hapo lazima tuwe na main function kama tulivyotangulia kufahamishana katika video zilizopita. Program zako ndani ya language hii ya C++ ni lazima kuwepo na function angalau moja, na function yenyewe moja lazima isikosekane main function. So tutaanza kwa kuweka main function int main, then curly braces. Ndani ya main function yetu tutaweka iko kitu ambacho tunahitaji kwenda kukionesha. So tumesema kitu cha kwanza tunaenda kuangalia namna gani ya kutoa output katika language hii ya C++. Ni rahisi sana kuweza kutoa output just kwa kutumia hii cout, then ukaweka hizi operator lesser than, hizi double lesser than, basi tayari utakuwa na uwezo wa kutoa output ama kuprint kitu katika language hii ya C++. Kwa vile tunahitaji kwanza tuanze na kuprinti maandishi, so moja kwa moja hapa tutaweka double quotations. Lazima maandishi yawemo ndani ya double quotations. So tutaandika mfano hello C++ simple, na baada ya hapo kitu ambacho kinafata ni kuweza kufunga kwa semicolon. Tayari tutakuwa tume print out huu ujumbe ama haya maandishi hello C++ yanayopatikana ndani ya double quotations. Then tuta return 0, tutafunga na semicolon. Baada ya hapo tutakuwa tumemaliza simple programu yetu, na hivi ndivyo ambavyo utaweza kutoa output, kuprint maandishi katika programming language ya C++ kwa kutumia hii cout na then ikifuatiwa na hizi operator. So hapa nikiweza kucompile na kurun program yetu, tayari itaweza kucheck, compiler atapitia na hakuna error yoyote, na itarun na kutoa output hello C++ ambayo tumeiweka hapa katika hii cout na operator zetu hizi hapa, then ikafata ujumbe wetu ama maandishi yetu. Very simple. So hivyo ndivyo ambavyo unaweza kuweka maandishi ya display then output katika programu yako. Lakini pia unaweza kuongeza mstari mwingine. Let's say unahitaji ku display ujumbe mwingine, so cout unaweka operator zako, unaweka double quotation, ndani ya double quotation unafuata ujumbe. Ujumbe unasema let's say tujifunze funze C++. Okay, then tutafunga kwa semicolon bila kusahau mwisho wa statement kufunga kwa semicolon. Then tuta compile na kurun, na kama unavyoona hello C++, tujifunze C++, zote message zimekaa katika mstari mmoja. So katika video hii pia nitakufahamisha jinsi gani ya kufanya hii tujifunze C++ ije ikae katika mstari wake. Ndio hiyo ambayo nimekuambia kuinsert new line. So angalia video hii hadi mwisho ili kuweza kujifunza mambo yote hayo. Kwa hiyo hiyo ndo namna ya ku print out plain text katika language hii ya C++. Kitu ambacho kinafata ni namna gani ya kuprint number na then tufanye calculation fulani ambayo pia tutaiprint jawabu ambalo tutalipata. Simple tu. So tuangalie sasa namna ya kuprint out nambari katika programming language hii ya C++. Ni rahisi sana na haina tofauti na kuweza kuprint plain text. Kwa mfano hapa instead ya kuweza kuweka haya maandishi to display nambari, sasa nitafuta, lakini tutatumia object hii hii ya cout, then inafata operators zetu hizi. Baada ya hapo, instead ya kuweka double quotation wakati ambapo tuna print message ama plain text, tuliona tunatumia hizi double quotation, lakini unapohitaji kuprint nambari hautumii hizo double quotations, just unaweka nambari tu, mfano 10, alafu nikifunga kwa semicolon tayari hapa nikirun, I mean nikicompile na kurun program yetu itaenda kutoa output 10, ita print out. So acha tuweze kucompile na kurun tuone, na tayari unaona 10 ime display hapa. So hivyo ndivyo ambavyo unatoa output ya nambari katika programming language ya C++. Inatofautiana na plain text, just maandishi yalikuwa yanabeba double quotation, yani yanakuwemo ndani, lakini nambari inakaa hivyo hivyo as a number. Kwa mfano acha tu display hapa cout, then alafu tuweke colon, tuache space. Hii just itakwenda kuweka space, utakwenda kuona tutakapotoa output. Alafu cout object yetu tena tunahitaji sasa hivi kufanya calculation ndogo. Mfano tuchukue let's say 5 ukijumlisha na 20. Okay, tunategemea hapa tupate 25. Kwa hiyo itatolewa output 10, na baada ya hapo itafanya kazi hii space hapa, cout yetu ya pili na cout ya tatu itakwenda kufanya calculation hii, itajumlisha 25 na itatolewa jawabu, ndio itakuwa ni output. Haitotoka hii expression hapa, itatoka jawabu moja kwa moja. So acha tu compile na kuweza kurun. Hapa nimesahau semicolon, acha niweke. So compile and run and boom, unaona umetoka 10 na 25, na hapa kuna space baina yao kwa sababu ya hii cout ya pili hapa tumeweza kuweka space. Very simple. Nadhani umeweza kuona namna gani ya kudisplay out nambari katika programming language hii ya C++. So hatua inayofuata ni namna gani ya kuweza ku inserting new line. Kama unakumbuka, Control Z, tukirudi nyuma katika programu yetu hii ya mwanzo, tuliweza tukicompile na kurun hapa, tuliweza kuona inatoka hello C++ alafu inaendelea tujifunze C++. Sasa what if unahitaji hii tujifunze C++ ije chini baada ya mstari huu wa hello C++? Kuweza kufanya hivyo tunaenda ku insert sasa new line. Tutaenda kuona tunatumia kitu gani hapa katika kodi zetu. So kuweza ku add new line kuna njia mbili tunaweza kuzitumia. Njia ya kwanza ni kuweza kuingiza tunasema new line escape character katika hiyo message yako. Kwa mfano, baada ya kumaliza kuandika message yako ya kwanza, yani maandishi yako hello mfano C++, hapa una add backslash then unaweka n. Hii ndio inaitwa escape character, ambayo hii kazi yake kubwa inaenda kuiondoa kasa yako katika mstari huu wa kwanza na kuishusha chini, ili kile ambacho kitafata kiweze kudisplay chini baada ya mstari huu ambao umeuwekea hii escape character. So kwa kuweza kuweka hivi tu, hili neno tujifunze C++ litaweza kufata mstari wa chini, halitoweza kuunganishwa na mstari huu wa mwanzo ambao ni wa hello C++ kama tulivyoona awali. So baada ya kuweza ku-add hii escape character, tu compile na kurun na tuone output itakaaje kwa sasa. Nadhani umeweza kuona hello C++, tujifunze C++ imekuja imekaa mstari wa chini. Kilichosababisha mstari huu wa kwanza kufikia hapa na kinachofuata kukaa mstari wa pili ni hii ambayo tumeiadd escape character ambayo ni backslash n. So unaweza kuitumia hii, lakini pia unaweza kutumia njia nyingine. Instead ya kuweka hii escape character ukaweka hii end line manipulator. Yani baada ya kumaliza ile message ambayo unahitaji kuitoa nje ya double quotation yake, unafunga operator zako hizi na kisha unaandika end line. Okay, hii Manipulator itakwenda kuvunja mstari huo wa kwanza na kinachofuata kitakaa mstari wake wa pili. Okay, so nikiweza kucompile hapa na kurun tuone output ambayo tutaipata. Nadhani unaona pia tumeweza kupata hello C++, tujifunze C++. Na yote hii mstari huu umekuja chini kwa sababu ya hii end line. Okay, end L unaandika hivyo tu, basi tayari itasababisha kuvunjika kwa mstari huo wa kwanza ambao umeweka message yako, na kinachofuata kitakuja mstari unaofuata. So hizi ni njia mbili za kuweza kuinsert new line. Angalia ipi ya kuweza kuitumia, lakini zipo na utofauti. Kwa mfano ile backslash n escape character ipo faster katika execution, lakini hii kidogo ipo slow. Kwa hiyo utaangalia mwenyewe ipi kwako rahisi kuweza kuitumia, na nimekutolea reason mojawapo na tofauti uliopo baina hivi vitu viwili. So baada ya kuweza kuangalia namna gani ya kuinsert new line, wacha tuangalie jinsi gani ya kuweka comment katika C++ programming language. So nadhani sote tunafahamu comment ni kitu gani na zinafanya kazi gani katika programming language. Kwa wale ambao hawafahamu, simple comment ni sehemu ya programming, kwa sababu comment itakuwezesha wewe kama developers kuweza kuelewa kodi zako, kuelewa program zako. Endapo utakuwa unaweka comment katika kodi zako, basi itakusaidia kuweza kuelewa kile ambacho unakifanya sehemu hiyo. Lakini comment ina faida nyingi sana. Leo sitaweza kuzizungumzia zote, tutakuwa tukizungumzia siku baada ya siku tutakapokuwa tunaendelea kujifunza. Na comment huwa hazizingatiwi katika kucompile katika programu yako. Kwa hiyo just zinaleta ile readability ya hizo source code zako. So kuweza kuandika comment katika C++ kuna njia mbili, kuna single line comment na kuna multi line comment. Single line kama inavyojieleza, inakuwa upo na comment ambayo inahitaji mstari mmoja tu, unatumia hizi forward slash mbili, then unaandika hiyo comment yako. Pengine mimi nataka niandike hapa mstari huu unaofuata hapa hello C++ unakwenda kuprint. Okay, so nitaandika hapa this print hello C++. Okay, hii ni single line comment. Okay, ambayo let's say inaleta readability ya kodi zetu, ikionyesha kuwa kumbe mstari huu kinachoenda kufanyika ni kwenda kuprintiwa huu ujumbe hapa hello C++. Lakini kuna multi line comment ambayo hiyo kwa mfano comment kubwa unahitaji kuweka maelezo ya kutosha, unaweza kutumia hii multi line, na inavyoandikwa unaanza na kama kawaida na forward slash, then unaandika alama ya nyota asterisk tunaita, then unaandika kile ambacho unahitaji kuandika katika comment yako. Kwa mfano mimi nitaandika hapa this code ambao ni hizi mstari wa pili, then nita click enter. Hii ni multi lines ama multi comment, kwa hiyo inakuwa na mstari more than one, so inakwenda kuprint tujifunze C++. Na baada ya kumaliza kuandika hiyo multi line comment yako, utatakiwa uweze kuifunga. Usisahau, kama unavyoona huko tayari tulivyofungua tu comment yetu zote zimechukuliwa kama ni comment huko chini. Kwa hiyo ni muhimu kuweza kufunga pale mwisho wa comment. Na jinsi ya kufunga, touch space, utaandika nyota ama asterisk na utafunga kwa hiyo forward slash yako. So tayari utakuwa umetengeneza multi line comment. Very simple. Hizo ndo aina mbili za comment na jinsi zinavyoandikwa katika programming language hii ya C++. Nadhani utakuwa umeweza kujifunza hapo namna ya kuweka comment katika kodi zako. So baada ya hapo, kitu ambacho kinafuata ambacho tutamalizia katika video hii ya leo ni jinsi gani ya kuweza kuchukua input kutoka kwa user, yani user input, na kuweza kuzitumia katika programu yako. Tumeona jinsi ya kutoa output. Vipi sasa kama tunahitaji kuchukua data kutoka nje ya programu yetu na kutumia ndani ya programu yetu? Ndio kitu ambacho tutakwenda kujifunza hapa ili kuweza kukamilisha video hii. Okay, so wacha tuweze kutengeneza simple program, lakini katika faili hii hii ama programu hii hii, wacha tufute tu hizi kodi zetu hapa, Na baada ya hapo, jinsi ya kuweza kuchukua data kutoka kwa user tunatumia object ya cin. Tumeona tulipokuwa tunahitaji kutoa output kutoka katika programu yetu na kudisplay pengine message, tunatumia object ya cout. Kwa mfano tunaandika cout, then tunaweka operator zetu hizi na tunaweka message hapa, let's say type a number, okay, kama hivi, then tunafunga na semicolon. Hii ilikuwa ni kutoa output. Sasa kama unahitaji kuweza kuchukua input kutoka kwa user, itakubidi kwanza uwe na variable ambayo itahifadhi hiyo data ambayo itakuja katika program. Kwa hiyo acha tu declare variable, na nadhani tumejifunza katika video iliyopita namna gani ya kudeclare variable na kuinitialize it, lakini pia tunaendelea kujifunza na kuona vitu vingine hapa katika mwendelezo wa kujifunza language hii ya C++. So tutengeneze variable moja ambayo ni int x, ambayo hii x itakwenda kuhifadhi hiyo data ambayo itakuja kutoka kwa user itakayoingizwa kwenye hii programu yetu na kuweza kuitumia. So hapa nimeweka just message ya kumweleza kuwa aingize nambari, kwa sababu usipoweka atakuwa hajui afanye nini, itakuwa just cursor yako tu inaonekana pale, lakini hajui user afanye kitu gani. Kwa hiyo ni muhimu kuweza kuanza na message type a number, halafu unaandika hiyo object ya cin, na baada ya hapo unaandika operators hizi. Angalia utofauti uliopo, cout hizi zimeelekea huku nje, lakini cin zimeelekea huku ndani. Kwa hiyo zingatia utofauti wa hizi operator. So baada ya hapo tutaweka hapa variable yetu ya x ambayo ndio itakwenda kuhifadhi hiyo data itakayoingizwa kutoka kwa user. Then baada ya kumaliza tutafunga kwa semicolon. Kwa hiyo itamwambia type a number na itamwekea space ya kuandika, na baada ya kuweza kuandika hiyo namba atakayoingiza itahifadhiwa katika variable ya x, na sisi tutakuwa na uwezo sasa katika programu yetu wa kuweza kutumia hiyo namba atakayokuwa ameingiza. Kwa mfano tuta print out hiyo namba aliyoingiza tena, cout, then kama kawaida operators yetu, na tuweke ujumbe mdogo tu hapa ukimwambia kuwa your number ama your number you entered is, then tutatoka nje ya double quotation kwa vile nambari ama variable haitokuwa ndani ya double quotation, kwa tutatoka kwenye huu ujumbe wetu. Lakini hapa hapa kwanza tutaweka hizi operator zetu na tutaweka variable yetu ya x nayo ika display hiyo namba ambayo itakuwa imehifadhiwa katika x ambayo inatokana na user alichoingiza. So baada ya hapo tutakuwa tumemaliza programu yetu simple ya kuweza kuoneshana namna gani ya kutumia cin kutake user input, kutake data kutoka katika nje ya programu yetu na kuitumia kwenye programu yetu. So acha tuweze kucompile na kurun. Hakuna error yoyote iliyojitokeza, na kama unavyoona tumeletewa hapa type a number. Naona na cursor inaonekana hapa tayari kuturuhusu kuweza kuingiza nambari. Kwa mfano hapa mimi nitaingiza 5, click enter, na tayari unaona imetoka na ile message ya pili, your number is, halafu pale tulipoweka x, na kumbuka x imehifadhi 5 ambayo user ameingiza, kwa hiyo imetolewa namba 5. Very simple, jinsi ya kuchukua input kutoka kwa user ni kama hivyo na kuitumia katika programu yako. Kwa hiyo jaribu na wewe, kama umekwama sehemu yoyote, kuna sehemu ya comment katika video hii unaweza ukashare na sisi tukaweza kusaidiana. Lakini kwa kuweza kufungia video hii ya leo, tutengeneze simple program ambayo ya calculator na tuone jinsi ambavyo tutachukua nambari mbili kutoka kwa user na kuweza kuzijumlisha hizo nambari na kutoa jawabu. Okay, so very simple. Cout ya kwanza nitaiacha ambayo inasema type a number, halafu itapokelewa katika variable ya x. Sasa hapa lazima tuwe na variable nyingine kwa sababu tunahitaji kwenda kuchukua data mbili, halafu pia itoe output summation ya hizo data mbili ambazo ataingiza user. So comma y comma sum ambao ni variable ya tatu tutakayokwenda kushikilia jawabu litakalopatikana baada ya kujumlishwa x na y. So baada ya hapo x ndio hii type ya namba ya kwanza, lakini then baada ya hapo acha tumwambie aingize tena namba nyingine. So cout, okay, enter another number ama type another Number, ata type namba nyingine, na baada ya hapo tuweke sasa ifanye calculation ambayo sum variable yetu ambayo hatujaitumia itakuwa ni sawasawa na x ukijumlisha na y. Kumbuka x ni value ya kwanza atakayoingiza user na y ni value ya pili atakayoingiza user, lakini ukiangalia hapa value ya y hatujaipokea. Kwa hiyo cin, then usisahau y semicolon. Kwa tayari hapa akitype another number itapokelewa katika variable ya y. Baada ya hapo itafanywa summation na kupatikana jibu baada ya kujumlishwa, na itahifadhiwa katika variable ya sum ile jibu litakalopatikana. So sisi tutakapo print output hapa, wacha tuandike sum is, alafu hapa tuweke sum. Okay, nadhani program rahisi tu ambayo inaeleweka vizuri. So baada hapo acha tuweze kucompile na kurun programu yetu na tuone itakavyokuwa inafanya kazi. So run, compile and run, hakuna error yoyote iliyojitokeza. Type a number, nitaingiza namba ya kwanza ya 10, click enter. Type another number, nitaingiza 20, click enter. Sum is 30 baada ya kujumlishwa 10 na 20. Kwa una uwezo wa kuchukua data kutoka nje ya programu yako, kuchukua data kwa user wale wa programu yako na kuweza kutumia data hizo kuprocess na kutoa output, kutoa information iliyokamilika kwa kulingana na data zitakazoingizwa na instruction ambazo utaipa programu yako kipi cha kufanya kupitia data hizo. Very simple, nadhani umeweza kujifunza vitu vingi leo. Tumeangalia issue ya comment, kuinsert new line, tumeangalia issue ya kutoa output, tumeangalia issue ya ku take input na issue nyingine. So sina la ziada katika video hii, tuishie hapa. Kama una maswali yoyote, kuna sehemu ya comment unaweza ukauliza. Ningeomba like video zetu na vile vile usiache kushare na ndugu na marafiki na wapate kujifunza. Mimi na wewe tukutane katika video ambayo itafuata. Asante.